Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wingu la huzuni limeingia tena kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga ya kwamba dadake Raila Amolo Odinga ameiaga dunia. Ni habari mbaya watazamaji wangu kwa supporters wa ODM, ni habari mbaya kwa familia ya Raila Amolo Odinga, na hiki ni kipindi kigumu watazamaji wangu, sio rahisi watu kuiaga dunia wakifuatana kama vile ambavyo wamefuatana katika hii familia ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni hivi tu majuzi Raila Amolo Odinga alipumzishwa, na sasa unaona baada ya mwezi mmoja na nusu tena dadake Raila Amolo Odinga ameiaga dunia siku ya leo, na ni habari ambazo watazamaji wangu zimeweza kuthibitishwa na Ruth Odinga, dadaye Raila Amolo Odinga, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Ruth Odinga ndio ameweza kuvunja kimya na kubreak hizi news kuhusiana na vile ambavyo familia ya Raila Amolo Odinga wamempoteza dada yao siku ya leo. Nataka tu nikusomea hizi habari mtazamaji wangu vile ambavyo zimeweza kuchapishwa pale kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook na Ruth Odinga. It is with heavy heart but accepting the will of God we announce the sudden passing of Beryl Achieng Odinga, daughter to the late Honorable Jaramogi Odinga and Mama Mary Ajuma Oginga, mother to Ami Auma, Chizi and Taurai, sister to Senator Oburu Oginga, retired Honorable Raila Odinga, Akinyi Wenwa, amongst others, sisters-in-law to Dr. Ann Oburu, Dr. Canon Ida Odinga, Honorable Tabu Osewe and Judy Oburu. While we are deeply saddened by her demise and the immense void left in our lives, we take solace in the belief that she is safe in the Lord's arms and are thankful for the invaluable gift of the time we were privileged to share with her. Watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga, huku kimya na Wakenya wakiendelea kujiuliza maswali mengi kuhusiana na vile ambavyo naye party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga ameendelea kubaki kimya baada ya kusemekana ya kwamba alisafiri kule Dubai ambako alienda kupokea matibabu ama alienda kupumzisha mwili wake. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa dadake Raila Amolo Odinga akizungumza kabla hajaiaga dunia, wakati ambapo pia naye Raila Amolo Odinga alikuwa hai, na kwa hivyo walikuwa ni marafiki wa karibu, na hata huyu dadake Raila Amolo Odinga Beryl Achieng alikuwa anahudhuria baadhi ya mikutano za kisiasa ama hafla za Raila Amolo Odinga kabla hajaweza kuiaga dunia. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I only know my sister Ruth and my sister Akinyi. My name is Beryl Achieng Odinga, and I'm proud to say I'm the only one amongst my siblings who attended school here in Kenya, university in Kenya. And the introduction of myself, I know I've got a lot of colleagues here. People who went to university, maybe we could have been in one class or one or two classes ahead of me. Amongst them, Mama Ida Odinga, who was my colleague in the women's box. We stayed together. I want to recognize James Orengo. I want to recognize Professor Anyang' Nyong'o as a teacher. As a teacher, I want to recognize many other people here who know me, but I want to say the stage, we were in university together, him as a teacher as well as Anyang'. Now I want to say one thing about my brother, Raila, I mean Oburu. Those who attended his book launch, I read a poem about him. In our home, Oburu has always been a peacemaker. He's never, ever touched me, though he was much older than me.
I want to say he always brought peace. I didn't say anybody beat me, mark you, but I want you to know that he's always a peacemaker. One thing I want to say, why I became a lawyer. In my family, my father, Jaramogi Oginga Odinga, was a person of mathematics. Oburu encouraged me, though I was not good in mathematics. He told me mathematics was not all. And Oburu encouraged me to become a lawyer. He made me know that art subjects are just as important as mathematics. That is what made me the lawyer that I am today. And to you, the students who are here, please know that even though you may not be good at sciences or mathematics, you are still considered. You can go on in nation building. Thank you so much, honorable governors who have come here to be with us, and all the politicians who have made it here. I want to say Steve Kalonzo Musyoka was my classmate, and he still continued to be a diplomat. And I appreciate all my brothers who taught me. And
Na mtazamaji, hiki ni kipindi kigumu kwa familia ya Raila Amolo Odinga, na tunachowaombea sisi kama Wakenya na hapa BM Daily Politics ni Mungu awatie nguvu wakati wanazidi kupambana kujiandaa vile ambavyo sasa watakuwa wanampumzisha dadake Raila Amolo Odinga siku chache, naye kinara wa ODM ama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipopumzishwa kule manyumbani mwao Kang'o ka Jaramogi. Bila kusahau watazamaji wangu, tumweke kwenye maombi sana naye party leader wa ODM sasa hivi Oburu Odinga, ambaye kuna tetezi ama allegations ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba pia na yeye alienda kule Dubai kupokea matibabu, na unaona tangu waende kule kumekuwa na kimya ambacho kimekuwa kikitanda, na sasa yeye yuko kule anaendelea na kujipumzisha, pengine anaendelea kupokea matibabu, na sasa unaona tena hizi ni habari mbaya, ni sad news ambazo wanazipokea siku ya leo familia ya Raila Amolo Odinga. Ni jambo ambalo watazamaji wangu wa Kenya wanazidi kujiuliza maswali mengi vile ambavyo hii familia ya Raila Amolo Odinga imeanza kukumbwa na masaibu, imeanza kukumbwa na changamoto baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Dadake ameiaga dunia, Oburu Odinga inasemekana ni mgonjwa. Kwani nini ambacho kinaendelea pale kwenye familia ya Raila Amolo Odinga? Watazamaji, nakomea hapo, lakini wewe sijui maoni yako ni gani na uko na ujumbe gani kwa familia ya Raila Amolo Odinga baada ya dadake Raila Amolo Odinga kuiaga dunia siku ya leo, na pia uko na maoni gani kwa vile ambavyo Oburu Odinga naye anazidi kukimya kuhusiana na hali yake ya afya, na hata kama alienda kupumzika, mbona yuko kimya namna hiyo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya machani, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.